Na kuwezesha wawekezaji. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Asante Sylvia. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amepuuza mdahalo wa Kingpin unaoendelea ambao kwa siku za hivi karibuni umegonga vichwa vya habari, akisema hana sehemu katika siasa hizo. Gachagua amedhihirisha kuwa hana nia yoyote ya kupigania uongozi wa Mlima Kenya, bali ajenda yake ni kuunganisha Mlima Kenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sina haja yoyote ya kujihusisha na siasa wala uongozi wa Mlima Kenya. Hii ni kwa mujibu wa kauli ya Naibu Rais Rigathi Gachagua alipozungumza wakati wa ibada katika kanisa la St James ACK Cathedral, kaunti ya Kiambu.
I have read the constitution. There is no provision anywhere in our constitution for a kingpin. So hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do.
Gachagua aliweka wazi kuwa nia yake ni kuleta umoja katika eneo la Mlima Kenya kwa kuhakikisha 100% ya uungwaji mkono wa Kenya Kwanza.
When I called for the unity of this region, I did not call for the unity of this region behind me. No. I called for the unity of this region behind President William Ruto. For the simple reason is that we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto, 13% voted the other way. Now that the elections are over, I say the 13%, let us all unite behind the president.
Naibu Rais hata hivyo amesema hana wakati wa kujihusisha na siasa ya uongozi wa Mlima Kenya, bali kutekeleza majukumu aliyopewa na Wakenya na katiba, akitaka viongozi kujitenga na siasa hizo.
I am deputy president for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais, Bishop, my day starts at 5.
Gachagua vilevile akinyoshea kidole cha lawama wanahabari, amewasuta kwa kusema kuwa wanaendesha uvumi wa kuwepo kwa tofauti kati yake na Rais William Ruto, hivyo wakome. Ameongeza kuwa katika serikali ya sasa hakutatarajiwa tofauti zozote.
Was being driven by the media in the last 2 weeks. Oh, there is a problem with the presidency. Oh, rais na deputy ati they are not together. How? How? You now think there can be a conflict. I want to assure you there will be no conflict in the government of President William Ruto. It will not happen. And we want to ask leaders to be careful because when that narrative is created, without knowing, mnaweza ingia kwa hiyo debate.
Mdahalo huu wa ni nani atakuwa kiongozi wa Mlima Kenya unajiri baada ya kongamano la wazee wa Gikuyu lililoongozwa na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, akilenga kuwaleta pamoja Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Sylvester Ogembo,